Wa kwanza kabisa ni kocha wa magolikipa Daniel Cadena, kocha wa Manyanda wa Simba Sports Club unamuona hapa Coach Daniel Cadena akiwa ndo wa kwanza kuwasili hapa, lakini akiambatana na kocha msaidizi pamoja na kocha wa fitness Farid, lakini unamuona hapa coach Abdel Hak Benchika. Kocha Suleiman Matola akipata shangwe kutoka kwa wanasimba ambao wamejitokeza hapa kuwapokea baada ya kutua katika ardhi ya Kigoma kwenda kujiandaa na mchezo huo kati yao dhidi ya Mashujaa. Na wanaliona shangwe la mashabiki ambao wamejitokeza hapa kuja kuwapokea Simba katika uwanja wa ndege hapa Kigoma, na hili ndilo basi la mnyama ambalo limekuja hapa kwa ajili ya kuwachukua na kuwabeba wachezaji kuwapeleka katika hoteli ambayo wamefikia hapa Kigoma. Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa kimataifa kutokea nchini DRC Congo, huyu hapa namuona Fabrice Luamba Ngoma, naye ni miongoni mwa wale ambao wamekwisha wasili hapa Kigoma kwenda kujiandaa na mchezo wao wa CRDB Bank Federation Cup utakaopewa katika dimba la Lake Tanganyika. Mwingine ni Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh naye amekwisha wasili hapa, unamuona na vile ambavyo mashabiki wanamlaki na kumshangilia akiambatana na Abasi, wanamuita Vasco da Gama. Mwingine ni Pa Omar Jobe pamoja na Babakar Sal, unaona hapa Pa Omar Jobe akiambatana na Babakar Sal, lakini pia nyuma kule unamuona Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda akiwa na Freddy Kouablan, mshambuliaji wa Simba Sports Club ambaye bado anatarajiwa kufanya mengi makubwa katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Naye amekwisha wasili Kigoma tayari kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Mashujaa hapo kesho katika dimba la Lake Tanganyika. Mashabiki hawa ambao wapo hapa kwa ajili ya kuwapokea na kuwalaki wachezaji wao, unawaona kwa uzuri kabisa wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege Kigoma. Kameta Duchu, mchezaji mwingine huyu nyota wa Simba Sports Club amekwisha wasili Kigoma. David Kameta Duchu pamoja na benchi lote la ufundi lipo hapa chini ya General Abdelhak Benchika, mwalimu huyu wa Simba Sports Club amekwisha wasili yeye pamoja na jeshi lake. Ambaye anafuata hivi sasa ni Somba Somba Onana, kipenzi cha wanasimba, na kama unavyoona shangwe lake ni kubwa baada ya kuwasili hapa. Huyu hapa Somba Somba Onana kisha wasili Kigoma kupitia uwanja wa ndege, naye ni miongoni mwa wale ambao wamepatana na kikosi cha mnyama Lunyasi Simba Sports Club kuja hapa Kigoma. Endelea kutazama vile ambavyo mnyama Lunyasi amewasili hapa pamoja na wachezaji wake wakiwa katika ari ya namna gani. Kumbuke mchezo wao ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa mchezo mgumu kutokana na mchezo ambao ulichezwa wa ligi kuu ya NBC kwa mara ama mzunguko wa kwanza ule dhidi ya Mashujaa. Mashujaa akiwa nyumbani akakubali kupoteza bao 1-0 tena kwa mkwaju wa penalty. Hivi sasa Mashujaa pengine anakuja kivingine katika mchezo ambao sio wa ligi kuu, ni mchezo wa FA Cup ambao uko chini ya CRDB Bank. Pengine utegemea mchezo mwingine wa ushindani ama mchezo mkubwa. Abdallah Bares, kocha mkuu wa Mashujaa, akitanabaisha kwamba anautaka zaidi mchezo huu ili pia Mashujaa iwe ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki katika michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Baba Esther Shomari Salum Kapombe naye amekwisha wasili hapa katika ardhi ya Kigoma, ardhi ambayo itakwenda kushuhudia mbungi hii. Baba Esther Shomari Salum Kapombe naye yupo Kigoma kupitia uwanja wa ndege wa Kigoma. Benchi la ufundi hilo likiwa nalo sambamba kabisa na mchezaji kapteni msaidizi si mwingine bali ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Shango lake si dogo hapa Kigoma. Daniel Cadena, kocha wa Manyanda wa Simba Sports Club, naye ni miongoni mwa wale ambao wamesafiri na timu kuja hapa Kigoma kujiandaa na mchezo huo muhimu dhidi ya Mashujaa. Ali Salum Katoro, mlinda mlango wa Simba Sports Club, naye ni miongoni mwa wale ambao wamekuja hapa, mashabiki wakiwa wanaimba jina lake, wakiimba Salimu, Salimu, Salimu. Mlinda mlango ambaye amekuwa na kiwango kizuri hasa ambapo anakuwa katika zile mechi kubwa ama big match, amekuwa akionyesha umwamba kweli kweli katika lango.
Bado wachezaji wanazidi kutoka moja baada ya mwingine, na utawashuhudia hapa wapo katika ari na morali ya namna gani, pamoja na vile ambavyo wamekuja navyo hapa Kigoma kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Mashujaa. Mbele yako unamuona mchezaji Ladack Chasambi, nyota huyu kutokea katika ardhi isiyokuwa na bahari, ardhi ya Kigoma, ardhi ya Morogoro, akiwa na mwana Morogoro mwenzake si mwingine bali ni Mzamiru Yassin Saidi Selemba na Ladack Chasambi. Sasa unamuona hapa mtoto wa Morogoro ambaye anatarajiwa kufanya mengi makubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ladack Chasambi kisajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Hivyo ndivyo ambavyo wana Simba wamekuja hapa kuwalaki kikosi chao na vile ambavyo wamewasili katika ardhi ya Kigoma.
Uko makini kwa usalama.
Hawa ni baadhi ya mashabiki wa mnyama na wanachama wa Simba Sports Club ambao wamekuja hapa kuwapokea na kuwalaki mashabiki pamoja na viongozi wa Simba pamoja na wachezaji kwa ujumla ambao wamekwisha wasili hapa Kigoma. Namuona Fabrice Luamba Ngoma akiwa anampiga picha Rabi Hume, naye amekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege Kigoma kujiandaa na mchezo dhidi ya Mashujaa utakaopigwa katika dimba la Lake Tanganyika siku ya tarehe 9. Unamuona pia kule kutokea Kongo si mwingine bali ni Henock Inonga Baka Varane. Henock Inonga Baka Varane akiwa na mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama, mwite mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka akiwa na Henock Inonga Baka Varane. Amekwisha wasili airport Kigoma ikiwa ni kwenda kujiandaa na mchezo wao wa CRDB Bank Federation Cup utakaopigwa katika dimba la Lake Tanganyika.